Ni Benjamin Mkapa, mahala pekee ambapo inaipokea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Dar es Salaam Young Africans Club kutoka Tanzania wanawakaribisha USM Alger kutoka Algeria kwenye uwanja huu ambao kwa mara ya kwanza unakwenda kuupokea mchezo mkubwa wenye hadhi kwenye vilabu vya Afrika. Ni kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa toka kuanzishwa kwake haujawahi chezekwa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho ama klabu bingwa. Leo hii kwa mara ya kwanza Young Africans wanakwenda kuangusha miguu ya wanaume 11 ambayo inakuwa ni 22 kuhakikisha kwamba wababe hao wawili wanapigania kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa Taifa bwana ni kijani na manjano ambayo asubuhi mpaka hivi sasa ni mvua ambayo imetawala, ni baraka ikitawala kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwenda kuwashuhudia wababe hawa wawili ambao saa 10 kamili za jioni watakuwa wanaitupa karata ya msingi ambayo watu wengi wanasubiri kuiona. Lakini kudra za kila Mtanzania, kudra za kila mpenda soka ni kuitaka Young Africans kuziokota alama tatu za msingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kudra zangu mimi ambaye nimefika hapa ni kuwataka Young Africans pengine kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Crew nzima ya Bonatv iko hapa kuhakikisha unayapata matangazo ya moja kwa moja ambayo yanajiri kabla na baada ya mchezo. Nyomi hili lote ambalo unaitazama Benjamin Mkapa, wote hao wapo kwenye msululu wakitaka kuipata nafasi ya kuingia humu ndani ili kuhakikisha wanaishangilia klabu yao ya Young Africans. Kitu rahisi pekee Tanzania kwa hivi sasa kukibetia ni kwamba huu uwanja siku ya leo ni lazima watu 60,000 wakae. Nikiwa na maana ni hakika Watanzania ambao wamejitokeza kwenda kuutazama mchezo huu wa kihistoria ni maelfu kwa maelfu kwenda kuutazama mchezo huu wa fainali. Young Africans dhidi ya USM Alger kwenye historia ni moja tu ambayo imesimama. Wamekutana mara mbili hao ambao wawili. Young Africans ameshinda mara moja, USM Alger kashinda mara moja. Kwenye aggregate Young Africans alipoteza kwa magoli 4, lakini mchezo wake wa kwanza katika uwanja wake wa nyumbani alishinda 2-1 dhidi ya USM Alger. Hapo ilikuwa mwaka 2018 ambapo Young Africans walikuwa wanacheza katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii pia wanatakiwa kupata ushindi ili kuhakikisha wanakwenda kuondoka na alama za msingi kuelekea mchezo wa mkondo wa pili ambao utachezeka huko Alger kwenye ardhi ya USM Alger. Hiyo ni historia ambayo imesimama kipekee kwa miamba hii miwili. Lakini usichokijua, Young Africans wanamiliki top striker wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kingine usichokijua, Young Africans wanakwenda kucheza na USM Alger wakiwa na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kingine ambacho nikukumbushe, hawa ndio ambao wamefika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa hapa nyumbani Tanzania. Leo hii wanakwenda kuitupa karata ya msingi dhidi ya USM Alger, fainali ya kibabe ya wanaume hao wawili ambao watakwenda kucheza saa 10 kamili za jioni. Nimepiga story na watu wengi, nimezungumza na wengi, lakini kila mmoja anaamini Young Africans pengine anaweza kaokota alama za msingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Nukta chache zimesalia kuwasubiri wanaume ambao wataiandika historia humu ndani, ambapo mashabiki 60,000 ndio ambao wanatabiriwa kwenda kukaa. Nukta chache zimesalia kwenda kusubiri, tutatetema ama la? Hicho ndicho ambacho Watanzania wanatamani kukisikia zaidi kuliko kitu chochote. Wengi walijitokeza hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans anakwenda katika hatua ya fainali ya mkondo wa pili akiwa na aggregate ya ushindi kwenye mkono wake. Mvua imepiga, kila mtu ameomba dua yake, sisi tumefika hapa. Swali ni moja tu, Young Africans ataliheshimisha taifa la Tanzania ama la? Lakini kudra za Watanzania ni kumtaka Young Africans apate ushindi dhidi ya USM Alger, dhidi ya Young Africans. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nipo hapa kuhakikisha utayapata yale yote ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba la Benjamin Mkapa kabla na baada ya mchezo. Mwenzangu ni Director Alon pamoja na Director Nasi ambao wapo hapa kuhakikisha unakwenda kuyapata ambayo yanajiri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kilichosalia ni hiki tu, is a start of past event. Event kama hii kushuhudia ilipita huko nyuma mwaka 1993. 90% ya Watanzania ambao wamefika hapa Benjamin Mkapa pengine hawaikumbuki. Event ambayo wanaitegemea ni ya leo ambao Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha USM Alger. Is a start of past event. Hicho ndicho ambacho kinachozungumzwa, stori za nyuma ambazo zimewahi pita huko nyuma.
Ni definition ya history, nikiwa na maana hii ni maana ya history, ndio historia pekee ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo inakumbukwa. Leo hii itaandikwa nyingine ama la? Tayari tuna uhakika kwamba Young Africans katuheshimisha kufika fainali. Hadi wakati mwingine nazungumza na mashabiki wa soka. Bwana dada, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Inakuwaje?
Safi.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, sisi tuko vizuri sana hapa. Sema inatuchosha foleni hii.
Foleni nyomi bwana, Young Africans kama mna uhakika vile.
Leo tuna uhakika leo anakufa 2-0.
Huyu Mwarabu anakula mbili.
Anakufa kabisa hapa. Tuna uhakika, tuko vizuri, tumejipanga.
Bwana, watu wanasema huu mtiti ni wa kihistoria. Na ndio maana mbeba hawa watoto.
Nimekuja nao hao. Hao wote Yanga tupo nyumba moja, familia yote moja Yanga hii.
Leo uhakika.
Leo uhakika kabisa.
Mimi nataka kubeti ujue.
Yaani nakwambia hivi leo uhakika.
Anakufa Mwarabu.
Anakufa Mwarabu.
Shukran sana.